Neema yako, tupe neema yako, jifunue katika ishara na maajabu. Asante Roho Mtakatifu, amen. Ushindi. Studio, mic yangu kidogo nasikia kama iko chini sana mpaka nitumie nguvu. Ushindi, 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 ushindi. Kuna mwenye ushuhuda? Sijasikia wanatangaza wenye ushuhuda. Sijui ratiba iliishia wapi au imeshapita. Amen. Ushindi, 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 ushindi. Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda. Wenye karatasi kaa nazo kwanza, tazifanyia kazi baadaye. Amen. Ushindi, ushindi. Nataka tuingie moja kwa moja kwenye neno letu ambalo Roho Mtakatifu ametupa, alafu baadaye tutaendelea na ujumbe. Leo ndo tumebadilisha kidogo, sio kasema mbadilisha na leo ndo tumebadilisha kidogo. Amen. Chukua daftari yako. Chukua daftari yako ya kuandika notice. Chukua daftari yako ya kuandika notice. Ushindi, ushindi, ushindi. Ujumbe wa leo unaitwa kutengua laana ya torati au sheria. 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 Ujumbe wa leo unaitwa kutengua laana ya torati au sheria. Tusome wote. Tena. Tena. Amen. Kutengua laana ya torati au sheria. Amen. Ninapoongelea laana, nimefundisha mara nyingi sana kwa habari ya laana, laana za wazazi, laana za watu, laana za makuhani, laana, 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 laana. Amen. Lakini ni jambo jipya, inawezekana ligeni kwako katika masikio, na Roho Mtakatifu akusaidia kufungue uweze kuelewa zaidi. Amen. Hii inaitwa laana ya torati au sheria. Tunaposema torati tunaongelea sheria. Amen. Tunaposema torati tunaongelea vitabu vitano vya Musa ambao tafsiri yake ni sheria ambazo zimekuja kwa mkono wa Musa, ila neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Amen. Ushindi. Sasa uwezi ukatengua laana ya torati kwa sababu ni Mungu amesema. Tunaposema torati au sheria ni neno la Mungu, halibadiliki. Amen. Ila wachawi na waganga wanaitumia hiyo torati kuweza kutaabisha maisha ya watu. Hicho ndio ambacho utashughulika nacho. Wanafuatilia sheria kabisa kabisa. We Biblia si unaishika hivi tu. Wao wanasoma. Wao wanafanyaje? Ndio maana wanasema neno la Mungu huwa tena ufanyaje? Huisha. Wao wanasoma kabisa. Wanaangalia hivi, huyu ni Mkristo kweli kweli huyu.
Tena wakati mwingine anajiita ni mlokole na ndivyo alivyo. Sasa kwa sheria hii tunaweza tukamkaba, halafu tukamuingiza kwenye matatizo zaidi, kwa sababu amevunja nini? Sheria. Ushindi, ushindi. Wamesahau kwamba neema na kweli zimekuja kwa mkono wa nani? Wa Kristo. Ila wanasimamia ili na wakishalisimamia hilo la sheria, wanaweza kuingiza kwenye mashtaka, alafu wakafungua kila wanachokihitaji, kama ni magonjwa juu yako, kama ni balaa, kama ni kifo, kama ni ajali, wanafanya vile vile kama wanavyotaka, kwa sababu wamepata sheria. Amen. Kinachoingiza mtu katika ndani, katika kituo cha polisi, huwa ni sheria iliyowekwa ya nchi. Akihukumiwa kwenda gerezani anaenda, kilichomsababisha ni sheria ya nchi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, hawa wachawi na waganga, ndio maana Mungu anasema usiwache wakaishi. Wanajua sheria ambazo ambaye anamcha Mungu Jehova aliye hai inabidi atende katika sheria hizi. Wanazijua vizuri japo hawazitii, ila wanazitumia kukupiga wewe ili kukuzofisha. Leo lazima tutengue katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Tutaanza na kitabu cha waraka wa kwanza Petero sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Waraka wa kwanza wa Petero sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Roho Mtakatifu akusaidia kufunue zaidi uweze kuangalia kwa jicho lingine.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8.
Studio hazijakaa vizuri hiyo mic. Kama ina shida naweza nikasoma huku. Sitaki nisikie mwangwe. Waraka wa kwanza wa Petero sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Soma kama umefika.
Neno la Mungu linasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye.
Ndio. Amen. Hamna maiki ambayo iko vizuri. Waraka wa kwanza wa Petero sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9 imenenwa, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Ushindi. Unaona, anasema muwe na kiasi na kukesha. Amen. Kwa nini? Kwa sababu anasema yupo mshtaki, mshtaki. Mwambie jirani yako mshtaki. Muulize anakushtaki nini sasa? Kama umeokoka umeingia, wewe ni Mkristo, anakushtaki nini? Maana anasema huyo Ibilisi kazi yake huwa ni kuzunguka zunguka, hakitafuta watu ili aweze kuwameza. Halafu ananguruma kama simba. Simba ikinguruma inakutisha. Kwa hiyo na yeye mwenyewe huwa analeta hofu. Na ndio maana watu wakitubu huwa shetani anawaonyesha madhambi yao. Wewe umetubu hata jana bwana, unatubu nini bwana? Kwa nini? Hiyo ndo hofu ananguruma juu yako, maana akakuonyesha kwamba hakuna msamaha wa Yesu. Kama hakuna msamaha wa Yesu, unatubu ya nini? Kwa sababu umemaliza kutubu, halafu wazo linakuja linasema wewe kwa uovu huu, kwa uovu huu, kwa uovu huu. Maana ananguruma ili aweze kufanyaje? Kukumeza, kwa sababu utakuwa na mashaka. Halafu ukiwa na mashaka anakushtaki. Anasema huyu ametubu lakini hajaamini. Kwa hiyo msamaha wa nini? Tayari umeingia katika shtaka. Torati. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa sababu Mungu anasema hayasikii maombi ya mwenye dhambi, ila mtu akitubu ndipo Mungu humsikia. Sasa unafika mbele za Mungu, unatubu kwanza. Yeye ajaye kwangu ajisafishe kwanza. Kitu cha kwanza unajisafisha, kujitakasa. Halafu ukijitakasa, shetani anakuonyesha kosa. Halijaisha. Halijaisha. Wakati Mungu anasema yeye ndiye afutaye makosa kwa ajili yake yeye mwenyewe na hata kumbuka. Kinachohitajika kwako ni imani tu.
Lakini shetani kwa sababu anazunguka zunguka, anazunguka wapi? Hautamuona duniani anatembea kama anavyomchora na pembe. Maana ya pembe kumuona kwamba anachora mnyama, anachora ni mtu ana pembe. Ile pembe ya shetani wanaionyesha kwa sababu ni pembe ambayo imeinuliwa kwa ajili ya wanadamu. Anasema pembe itakatwa. Suluhu kufundisha kwa habari ya pembe. Ndio maana wanamchora hivyo, lakini shetani wa sasa hivi hana pembe. Wakati mwingine ana suti vizuri sana na tai, ana na gauni zuri sana, ni handsome. Amen. Kwa hiyo anazunguka, anazunguka wapi? Anazunguka katika mindset ya kwako. Anaposema shetani huzunguka zunguka akiwatafuta watu ili aweze kuwashtaki, muwe na kiasi kwa kukesha. Anazunguka wapi? Ungesema mbona sijamuona? Mimi nimetokea huku sijakutana naye. Yupo ndani ya akili yako. Ndio maana anakuonyesha hiki hakiwezekani wakati umeenda kwa Mungu. Mungu huwasikia wote na ana upendeleo, huwapa kile waombacho. Lakini yeye kwenye akili anakuonyesha hakiwezekani. Na ukishakubaliana naye unasema ila kweli nimeomba hivi kweli. Lakini jamani, haya maombi jamani. Kwa kweli inanifurahisha. Maana yake umekubaliana shetani. Unapokuwa na doubt ina zoti. Sasa una accept shetani amekubali kwamba tayari. Anasema sasa anarudi sehemu nyingine. Huyu tayari nimezunguka zunguka kwenye akili yake, hajaamini hata anachokiomba. Kwa hiyo anafungua shtaka juu yako. Akishafungua shtaka juu yako, anasema huyu hutampaje hiki alichokiomba wakati bado na wasiwasi, kwa sababu amejiangalia alivyo, amejiangalia kwenye familia alikotoka, amejiangalia maisha yake na umri, ameangalia na elimu yake. Halafu akifungua shtaka Mungu asemi kwamba sawa umeshinda. Mungu huwa anakaa anatulia. Kitendo cha kunyamaza, shetani anakimbia tayari. Unashangaa zile baraka zako ambazo Mungu alikuwa ameachilia, shetani mwenyewe amebloko. Kama hajabloko, anazibeba, anahamishia sehemu yake kwenye kasto ya kwake. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi. Anasema anazunguka zunguka. Akizunguka sio kubariki wanadamu. Ni kuwatafutia kosa. Na usije ukasema hata kanisani aingie, huwa anaingia. Akiingia anaanza kujibishana na wewe. Yaani unasema amina, lakini akili nakataa. Shetani yupo kwenye kazi. Ushindi, ushindi, ushindi. Ukisoma ile Ayubu utamuona shetani kwenye kusanyiko la watakatifu, wana wa Mungu wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana. Sasa kwenye kusanyiko lao na yeye yupo. Halafu Mungu anamuuliza umekuja kufanya nini hapa? Anasema nimekuja mzee. Umetoka wapi? Anasema huku duniani. Kwa nini? Umeona mtu wangu, mtumishi wangu Ayubu? Anasema asingekutumikia. Kwa nini? Umempa kila kitu, umemwekea ulinzi, yani ugo wako umemzunguka. Sema na shinda. Ndio maana anakutumikia, anakutii. Sasa Mungu alichokisema, anasema vyote viko ndani ya uwezo wako, ila roho yake usiguse. Ndio maana watu wengi huwa wanaokoka, anadhania akishaokoka asiposimama katika sheria ya Mungu unakufa. Hujawahi kuona wachungaji wanapigwa ajali? Hujawahi kuona watu wanakufa? Kwa sababu Mungu anasema mpingeni, hujampinga unakufa, pamoja na kuwa una Mungu. Kwa sababu Mungu asingemwambia roho yake usiguse, angeichukua japo ana pa kuipeleka. Lakini ameiondoa kwenye nyumba. Wakifika kwenye nyumba yako wakaibomoa, kuna mtu atakayeishi ndani ya nyumba? Ndicho shetani ambacho wanakifanya.
Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo shetani huwa anasimamia torati, sheria. Alienda kwa Yesu akaanza kujibishana naye, na vitu vingine Mungu anaviruhusu kimakusudi ili aweze kuangalia imani yako ikoje, kwa sababu anasema hivi, Yesu akatwaliwa na Roho Mtakatifu akaenda wapi? Kujaribiwa. Si kwamba shetani ndiye alimbeba, Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu alimbeba Yesu akampeleka ili ajaribiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi Mungu huwa anaviruhusu aweze kuangalia ukoje. Na hapo ndo nasema Mungu umeniacha. Mungu hakuachi, ila anakuwa anakuona. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo unaona hapa huwa anafungua mashtaka, na kazi yake akizunguka duniani huwa ni kutafuta makosa ili aweze kufanyaje? Kuwashtaki watu. Ushindi, ushindi, ushindi. Na hapa anatumia torati. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Kutoka
20 kuanzia mstari wa kwanza hadi 6.
20 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Ndio. Soma.
Neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amina.
Amen. Ushindi. Unaona Mungu anatoa sheria yake, ndo torati sasa hiyo. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine wala mfano wa kitu chochote ambacho katika uso wa dunia hii ukajifanyia ukakiabudu, na juu ya mbingu, kwamba ngoja nitengeneze kitu ambacho kinafanana na mwezi au nyota niabudu. Amezuia. Hiyo ni sheria ya Mungu, haibadiliki mpaka dunia inapita. Sema nashinda. Ushindi. Lakini ukija kuangalia huku nyuma, wazazi wetu wameabudu hivyo vitu. Wameabudu hivyo vitu. Na ndiyo maana Mungu anasema hivi, uovu wa wazazi wao hupo. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa nini? Yeye ni Mungu mwenye wivu. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Anasema usiwe na miungu mingine. Kuna neno ambalo naitafuta hapa. Ehe, ule mstari wa 5b au soma wote. Mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Amen.
Amen.
Hebu rudia pale B.
Unasema, Nawapatiliza wana maovu ya baba zao.
Soma taratibu, soma taratibu. Hapo ndo watu huwa waelewi. Soma taratibu.
Inasema, nawapatiliza wana maovu ya baba zao.
Wana maovu ya Wana ya
baba zao. maovu baba zao.
Wana wa Mungu ni zaidi na wana. Kwa hiyo anasema wana maovu ya baba zao, hawakutenda wao. Kwa hiyo unashangaa mtu anazaliwa, anapozaliwa moja kwa moja ameshachukua laana ya maovu ya wazazi. Kwa hiyo akiangalia anamuona huyu mtu hana maovu ila ni ya baba. Sema anashinda. Ushindi, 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 ushindi. Wana nini? Maovu. Inawezekana usielewe. Naomba watu wawili wasogee hapa. Nikifundisha kwa mfano unaweza ukaelewa zaidi. Hamtaki, mmegoma. Kashangaa watu wanamwambia nenda nenda, yeye anaogopa kucha. Basi acha. Simama wewe tu, wewe si ndio umekuja. Huku ameweka kwenye wingi. Amen. Wana maovu ya baba ni wengi sasa. Sasa huyu si mmoja? Si mmoja? Unaweza ukaita wana? Si mmoja? Unasemaje sasa? Mwana. Sasa huyu mwana anasema ana amri, sio maovu. Ana juu ya watu hawa, juu ya watu hawa, juu ya watu. Anapozaliwa huyu hana amri juu ya mtu au juu ya kitu. Sasa huko anasema hawa maovu ambayo yanawafuata ni ya wazazi. Kwani anasema nawapatiliza maovu, wana maovu ya baba sawa, yako juu yao. Kwa hiyo shetani anasimama anasema huyu hata kama amezaliwa, kitakachomsumbua katika maisha, baba yake, babu yake walifanya moja mbili. Ndio maana anaendelea kule chini anasema ninawarehemu maelfu na wanaofanya fanyaje? Wanaonipenda. Kwa nini? Wanazishika amri. Kushika amri ni kukataa yale ambayo wazazi walikuwa nayo. Ulikuta wao walikuwa wanatambika, unasema hapana, nimesoma neno la Mungu, hapana, mimi sitambiki. Ndio maana anasema namrehemu mtu wa hivyo aliyeshika amri. Lakini naona sema baba amesema, baba amesema, siwezi kanani. Ni desturi. Desturi. Anasema maovu yaliyoanzishwa na wazazi yanakuwa juu. Mpigie makofi yakae. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaombea jambo, ukaombea jambo mpaka ukajiuliza, unasema Mungu, mbona mimi niko vizuri? Kama ni kufunga nafunga, kama ni kutafuta uso wako na utafuta, kutoa natoa, na nimejilinda kikamilifu. Kama nitakuwa na uovu ni chenga chenga ya kibinadamu tu, lakini kosa ambalo limesimama juu yako ni ule uovu ambao umezaliwa. Ndio maana wakati mwingine nyinyi wenyewe nishikeni, tukiwa tunaombea watu, mashetani yakifanyaje, yakiaccept juu ya mtu, yanaanza kumanifest, anasema halitukataa sisi, tulipewa na wazazi wake. Hajatafuta yeye, ila alikabidhiwa na maana yake wazazi kuna kitu walifanya, wanasema utulinde sisi na uzao wetu na vizazi vitakavyokuja. Sema na shida. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo sasa ni laana ambayo ipo kwa sababu Mungu alisema isiwepo. Ukifanya tayari umelaaniwa. Kwa hiyo shetani anasimamia laana, anasema huyu hatafanyeje?
Nasimamia hapa kwa sababu kuna walinzi. Anasema kitakachomtesa na kumsumbua hana uovu wa wazazi wake. Anasema familia hawa wote wana maovu ya wazazi. Kwa hiyo kama wazazi walikosea, ile laana ikaleta magonjwa ndani au ikaleta mauti, mauti itakuwa inalamba mmoja mmoja, inatafuna huyu, inatafuna huyu, inatafuna huyu. Kwa nini? Anasema wana maovu ya wazazi. Sema nashinda. Ushindi. Alienda kwa waganga wa kienyeji wakampa sharti, anasema baada ya muda huo unachinja wanyama. Ushindi. Sasa wanyama hawapo. Ile kiumbe anasema tumezoea kula, tunakunywa damu. Sasa damu imekosa ya wanyama, wanageukia binadamu. Unajiuliza walikosa nini jamani hawa? Kinachowasumbua mbona anakufa mmoja mmoja, baada ya miaka miwili, baada ya muda anakufa mmoja mmoja. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kumbe kilichoko juu yao ni uovu wa wazazi. Sema leo unatengua kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Na kawaida ya Mungu hufanya kila ambacho mtu amekijua. Kama hujakijua huwezi kufanya, kwa sababu utasema ni akili zangu na nguvu zangu. Ndio maana anawapa angalizo wana wa Israeli, nasema mtakapoingia katika ile miji ambapo kuna nyumba, kuna mizabibu ambayo hamjawahi kuifanyia kazi, msije mkainua kiburi. Mnasema kwa kweli nguvu zetu na uwezo wetu ndio umesababisha tuwe na haya. Hapana, ni Mungu amewatoa adui akawapa nyinyi. Sema nashinda. Ushindi. Ndio maana wakati mwingine mtu anaweza akafanya biashara na huyu akafanya biashara, yeye akastawi. Halafu anaanza kumwambia, huyu hanaga akili. Hanaga akili. Yaani mimi mwenye akili hapa nilipita hapa. Ulipita hapa. Kuna wenye akili kuliko wewe lakini hakuweza. Kwa hiyo ukiona kuna kitu umefanikiwa, usije ukajivuna ukasema ni nguvu zako, ni Mungu amekusaidia. Ushindi. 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 Ndio maana kuna karama mbalimbali ambazo Mungu amezitoa, ni vipawa. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Lakini vyote vinafanywa na nani? Na Yesu. Yesu akitoka tu, ile saluti ambayo alikuwa anampigia yule mtu haipo tena. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Sema natengua laana ya torati juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ushindi. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukakuta una mashtaka, wanasema kutokana na torati, sheria hii ilimkaba huyu aweze kutoka mahali hapa. Na Yesu alishakuja. Na Yesu alishafanyaje? Lakini kama hujui, Yesu hawezi kufanya kitu ambacho hujui. Ndio maana uwezo wako wa kumfahamu Bwana Yesu ndio uwezo wako wa nguvu ulizonazo. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Sema napita kati yao. Kitabu cha Joshua sura ya 8 mstari wa 34 hadi 35. 8 34 35.
Yoshua sura ya 8 mstari wa 34 hadi 35.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, na baadaye alisoma maneno yote ya Torati, baraka na laana, sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Hapakuwa na hata neno moja katika hayo aliyoamuru Musa Ambalo Yoshua hakulisoma mbele ya kusanyiko lote la Israeli na mbele ya wanawake na watoto na wageni waliokaa nao. Amen.
Amerudia tena mstari wa 34.
34 nasema, na baadaye alisoma maneno yote ya Torati, baraka na laana, sawasawa na maneno yote.
Ishi hapa hapo. Anasema alisoma maneno yote ya nini? Ya Torati. Kumbe Biblia imebeba baraka. Anasema hakuna neno ambalo alibakiza. Kwa hiyo ukiwa umebeba Biblia, umebeba baraka na nini? Ndio maana huwa anashauri, anasema chagua. Ukiingia katika Kumbukumbu la Torati, anasema chagua baraka leo. Sema nashinda. Kwa hiyo usipochagua umechaguliwa na shetani. Kwa hiyo shetani anajua kwamba hii Biblia ina baraka na nini? Ukikosea tu hiyo sheria naigeuza iwe laana. Ndio maana kuna waganga wengine anamtumikia shetani lakini ana Biblia ipo. Sema nashinda. Kwani mara ngapi hapa tunaombea watu, unaona mtu amechukua kikaratasi cha Biblia, unaona ilivyokatwa ikachanwa, wakafanya namna ya kufanya, ndio mtu akafungwa, ila ni Biblia. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa sababu kuna andiko la laana na baraka. Lakini laana anasema kuna kuto kushika amri na sheria za nini? Za Bwana. Sasa inawezekana ukashika wewe, lakini wazazi wako walikosea, hujawahi kubadili pale. Sema nashinda. Ule msingi ambao ulijengwa na wazazi inawezekana ukakugharimu wewe. Shetani anasema tulishaingia kwenye familia siku nyingi. Anamwambia mwacha aende asali, mwacha abudu, kwani shida iko wapi? Lakini hapa hii sheria mpaka ujue. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo inawezekana shida yako wewe, wala hakuna mchawi anayeruka juu yako, ila kilichokufunga ni sheria ya shetani walioisimamia kwamba kwenye familia yao kuna moja mbili, na Mungu wewe mwenyewe ndio umesema. Kwani wewe mzee unayejiita mtakatifu, ili si umesema wewe? Sasa wazazi wake si wamefanya eh? Kwa hiyo si uovu unawafuata mpaka na huyu. Ndio maana Mungu na shetani walikuwa wanazungumza. Waza alienda kwa Yesu anamwambia, sasa wewe kama ni mwana wa Mungu. Hajakutana na Yesu kumwambia mimi ni mwana, amejuaje? Amen. Anamwambia wewe kama ni mwana wa Mungu, ninajua una njaa, umefunga siku 40, si ugeuze hilo jiwe ulioshika lile ule iwe mkate, na inawezekana kwako. Sasa ungekuwa ni wewe, siku ya 39 njaa imeshakuwa yenyewe, tunakwambia ni starter tu na Mungu anajua. Anamwambia basi Mungu atanisamehe. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Wewe hujawahi kuona mtu amefunga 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 amebakia siku mbili, ghafla anashangaa, ah, nimekula hivi nilikuwa sijamaliza bado. Nini? Shetani alicheza naye kwenye akili. Unajua kuna ile move ambayo wali ya Yesu, si wanakuonyesha nyoka anakuja hivi, anaanza kusema na Yesu. Haikuwa hivyo. Yaani Yesu alikuwa amekaa sehemu, ameshika jiwe lake. Shetani anamwambia kwenye ufahamu, si una njaa? Si ugeuze hilo jiwe, na inawezekana kwako ule. Yesu akashutuka akasema, toka hapo we shetani. Ndivyo ilivyo kwako.
Wakitaka kukulisha usiku, wanajua nafsi yako inahitaji nini. Na siku nimekula kuku. Sawa. Usiku utaiona ilivyokaangwa, wanakuletea. Ndio maana Mungu huwa anaangalia ndani mwa mtu, aangalie kile ambacho anakisikia. Kwa sababu hapa wote tunasema haleluya, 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 lakini mwingine anawaza WhatsApp hawajanitumia hiyo jamani message, hawajarudisha majibu. Ila anasema nini? Sema nashinda. Ushindi? Anasema huyu kwenye kinywa yuko sawa, ila moyo wake uko kwenye WhatsApp. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Ndiyo maana mara nyingi hata we mwenyewe huwa unawaza mateso ya kwenye familia haya ni nini. Sasa kuna mawili. Kuna wakati Mungu anakuwa anakuonyesha ambacho kinakusumbua kwenye maisha, au shetani mwenyewe ndiye anafunua mashtaka yako. Kama kuna neema ilikuwa kuna mlango umefunguka kwako ili aweze kuublock. Hujawahi kujiuliza mtu anakuambia jamani kesho saa 4. Kesho saa 4 nikisahau nikumbushe tu, wala usipige, tuma message. Utaona na kuingizia muamala. Na kwa sababu umekuahidi pesa wewe haulali usiku. Na kuona waza saa 4 zinafika saa ngapi? Ila alishaenda kwa yule jamaa, alishafunga. Kwa nini? Ameona kwako kuna mlango, ila amechukua sheria ya Torati. Si kwamba una uovu, ila kinachokusumbua ni uovu wa wazazi. Anaenda kwa, anasema we mtakatifu, we mtakatifu. Huyu si unaona bwana? Halafu unampa hii neema. Unashangaa yule jamaa anasema unajua mambo yalibadilika, unisamee sana. Mambo yalifanyaje? Yalibadilika. Hujawahi kuona unaenda kwa mtu akupe pesa, unaona yani anasema jamani, yani hamna, alafu hujatoka pale unaona kuja mtu mwingine anachukua hizo pesa anampa, anamwambia bwana uende umalizie nani, alafu anasema jamani unisamee, unajua mambo yamebadilika. Sasa unaweza ukatoka huko na hasira, kumbe shida iko kwako, wala si kwa yule. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi. Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 14. Waisha muda wetu unakimbia. Mathayo 19 mstari wa 14.
Mathayo sura 19 mstari wa 14.
Ndio.
Imenenwa. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Amen. Hapa Asumai nafahamu anasema waacheni watoto wadogo waje msiwazuie.
kwangu,
Sema nashinda. Ushindi. Na watu wanasema mtoto ni malaika. Mtoto? Sasa kama ni malaika anazuiliwaje? Kwa sababu kuna watu kwenye akili zao wanajua kwamba mtoto akifa anaenda moja kwa moja wapi? Kwa nini? Wanasema ni malaika. Lakini unaona Mungu anasema waacheni, msifanyaje? Kumbe mtoto ana uwezekano kuzuiliwa. Hajawahi kutenda uovu wote, kwanza hujui, ila ana uwezekano kufanyaje? Sema nashinda. Unamzuiaje? Katoto ni kadogo, leta nywele za kwanza, leta na kucha zake na kitovu. Umefanyaje? Halafu akitoka anasema Bwana amemtoa, amempumzisha mwanangu, japo alikuwa anampenda. Ametwaliwa na shetani. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Lakini makosa sio ya kwake, ni ya Anasema yatawafuata. Na wewe ndivyo ulivyozuiliwa na wazazi wako, umeshtaki sehemu, yaani kuna kaukuta kukavuka ni issue, lakini wazazi wao walikuwa wanafanyaje? Wanaenda wanatoa sadaka kwa miungu. Inawezekana hata wewe bado unakumbuka kwetu walikuwa wanamimina hapo, sijui ni pombe, sijui wanatoa mtama, sijui wanatoa mbegu, sijui wanatoa nini. Hiyo ni offering wanatoa, unasema ni ya kwao, kumbe na wewe ndio ulikuwa ni mlima kwako, walikufungia hapa hapo, huwezi ukavuka. Kwa nini? Uovu wa wazazi unafanyaje? Ukijaribu kutoka, anasema shtaka ile hapa. Ndio maana ukiomba sana kwa ajili ya familia, unaona mnavutana ninyi ndugu kwa ndugu, wote mko pale pale. Sheria ya Torati, sema na shida, ushindi. Shetani anaenda mbele za Mungu anasema, we Bwana mkubwa mtakatifu, mimi sina shida kwa sababu ulishanihukumu, ni swala la muda tu, utanibeba unipeleke kwenye moto, ninajua, lakini natafuta ambao nitaenda nao. Huyu unaonaje hapa? Wazazi walifanya 1 2 3, na yeye hajawahi kusimama kujitenganisha na hii kitu. Na mtoto wako ulishamtoa kwa ajili yake, lakini hajawahi hata kumkiri. Sema na shida, ushindi. Mungu hawezi kusema nenda ufanye unachokijua, hapana, kwa sababu ana upendo na binadamu. Akinyamaza shetani huyo mbio. Sema na shida, ushindi, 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 ushindi. Kwa nini? Ndio maana Afrika, matatizo ya Afrika yanafanana. Matatizo yanafanana. Kwa nini? Wazazi wetu, wazazi walichokifanya ndo mashtaka yaliko hapo. Ndio maana ili Mungu awabariki wana wa Israeli, anasema nimekumbuka ahadi niliyomwapia Ibrahimu. Nyinyi hamwezi kwa sababu nyinyi mmeshageuka, mkengeuka, lakini kwa sababu ya wazazi wenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo waliotembea mbele zangu kwa uaminifu, basi ngoja niwape mvua. Sema na shida, ushindi. Na wao walipokuwa wanakosea, soma kwenye Biblia, wanasema Mungu, tumetenda dhambi, lakini kumbuka rehema ulizowapia wazazi wetu. Na Mungu akiangalia sasa kwenye ukoo wenu, yaani wewe usije ukasema unatumia ile surname kwamba ilipo tu unatafuta jina la ukoo. Na kwenye ulimwengu wa roho ni tanzi. Ushindi. Wakiangalia wanasema ukoo huu, huyu miaka yote alishatupa. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ndio maana ambao umepata neema, usipoombea uzao wako basi utakuwa umeharibikiwa akili. Kwa sababu unasema mimi nimepenya, wao waendelee kuteseka. Ushindi, ushindi. Hebu angalia Ulaya, bara la Ulaya 90% imeshamwacha Mungu, lakini baraka bado zipo. Baraka kwa sababu walitembea katika msingi wao, wanajua kutoa, wanajua. Na Waafrika wakishaona mtu mweupe, ila asiwe Mchaga au Mnyiramba, ni mzungu, wanajua anazo. Ushindi, ushindi.
Hivi kwenye mtandao mwingi wakishamuona mweupe mtu anaanza kuomba dola, na yeye anakimbiza mwenge mjini. Lakini wao walisimamia ule msingi wa kutoa. Mpaka Afrika sasa hivi tunatembeza vikombe. Kwa nini? Siku zote huwa wanasema kutoa hakuna utakatifu, ila kuna kutengenezea wewe kupata. Kwenye ajira za Ulaya wao ukishaajiriwa zaka tai zinakuwa moja kwa moja na kuuliza zebu lako linapita huko huko. Wanajua akikupa unaweza ukabadilisha mawazo, unaleta laana juu ya nchi, kwa sababu usipotoa umelaaniwa automatically. Ila alafu wewe unajifariji, Mungu unaniona jamani, nimepata hii 10,000, nimepata hii laki, nimepata hii 1,000,000 na tatizo langu la 2,000,000. Mungu siku nikipata nitafidia. Asiyekuwa mwaminifu kwa kidogo, shetani anasema huyo huyo akili aendelee hivyo hivyo. Laana ya nini? Ya torati. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Nimesikiliza wakati somo la sadaka, mtumishi wa Mungu amefundisha kwamba Ibrahimu alivyomtoa mwanae. Hebu waza. Unajua kusoma ni kwepesi, lakini lazima uelewe. Ni mzee, ni mtoto wa uzeeni. Halafu hata yule ambaye alikuwa anamwamini kwamba atakuwa kwenye malango yangu alishaondoka. Halafu Mungu anamwambia namtaka huyo. Namtaka. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Si siku moja kama unavyofikiria kwamba alafu Ibrahimu akamtoa. Na yeye akili kwanza ilikuwa nawaza Mungu wangu. Lakini mwisho wa siku anasema Bwana tabakia kuwa Bwana. Na akapeleka. Na alipopeleka akamtoa kweli. Sema nashinda. Ushindi. Ibrahimu alimtoa nani? Akafanyaje? Hapo ndo nataka nisikie. Alipomtoa sadaka akafanywaje? Amepeleka mtoto halafu amepewa kondoo tena. Ilikuwa hivi, ukitoa mtoto inabidi ateketezwe, ni sadaka kwa Bwana, harufu nzuri. Ushindi. Lakini ukisoma anasema hivi, kama utamuhitaji utamkomboa. Hamjawahi kusoma pale? Na anaweka maelekezo utamkomboaje. Kwa hiyo alichokifanya Ibrahimu alipeleka mtoto akumkomboa. Mungu mwenyewe ndiye alimkomboa. Akatoa mnyama, halafu Isaka aliyerudi na Ibrahimu ni wa Mungu, si wa Ibrahimu. Sema nashinda. Ushindi. Ila wa Ibrahimu aliteketezwa. Hebu niambie wewe ungemtoa? Ndiye akaitwa baba wa nini? Wewe akikuuliza anasema nina imani. Yaani mimi nina imani kabisa ya kuhamisha mlima. Imani ya kuhamisha milima, wakikwambia toa hiki. Kwanza wewe mwenyewe unasema huyu sio Mungu. Huyu sio Mungu kabisa. Sema nashinda. Ushindi. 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 Zaburi 79 mstari wa 8. Kumbe muda umeshaenda jamani. Zaburi 79 mstari wa 8.
Zaburi 79 mstari wa 8. Imenenwa, usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, kwa maana tumeridhika sana. Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona Daudi anachokisema, amegundua kinachotesa maisha yake. Anaona sasa mimi ni mtawala, nahangaika na taifa hili, shida ni nini? Akagundua, ndipo akasema usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki ima, kwa maana tumezilika sana. Kumbe kilichokuwa kinawatesa si makosa yao, ila ni makosa ya wazazi. Wewe uliwahi kutubia makosa ya wazazi wako? Na unamjua alikuwa ni mwanga, unamjua alikuwa anatoa offering kwenye miungu mingine, unajua. Wengine mpaka sasa hivi unakuta kuna chanzo cha mto wanapeleka mpaka sasa hivi. Uliwahi kusema hapa ninatubu kwa ajili ya wazazi wangu? Wewe unabakia ya kwao, ya kwao, ya kwao. Unateseka ila wewe unasema ni ya kwao, si ya kwetu. Daudi ameteseka, lakini anasema hivi, hii shida baada ya kugundua ndipo akaanza kuomba rehema kwa Mungu. Anasema usikumbuke uovu wa wazazi. Kwa nini usiukumbuke? Kwa sababu sisi ndo tunapata shida, wao hawapo. Ile Maombolezo 5:7, wazazi wetu wametenda dhambi na sasa, ila sisi tunavuna malipo yao. Ndio maana lolote unalofanya katika dunia hii, inawezekana wewe ukapita salama, lakini uzao wako umeuachia nini? Sema na shinda. Ushindi, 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 ushindi. Shida ipo, laana ya Torati, lakini wewe hujawahi kuweka mikono yako, lakini umevuna. Unahukumiwa. Daudi wakati anaingia katika utawala, shida ikapata nchi. Kuja kuuliza kwa Mungu, Mungu anamwambia, hey, yule kiongozi wako aliyekutangulia, Sauli, alifanya moja mbili. Kwa nini? Au watu walikula kiapo, ila yeye akawaua. Njaa ikapiga. Sasa ni njaa ipi ulionayo kwenye familia yenu? Sema nashinda. Hapo ndo unaweza ukaangalia ukapiga picha. Kwa wale ambao umetokea vijijini, unaweza kuwaza familia ilivyokuwa, kwa sababu walikuwa wanatengeneza vitu vya hatari wao ili waweze kupata mifugo au kupata mazao. Ile walipoondoka na mazao yakaondoka na wanyama wakafanyaje? Lakini zile roho zipo zinafuatilia kila uzao. Inawezekana ukamaliza mikoa na mikoa, unasema mji umenikataa, mji umenikataa, mji umenikataa. Roho inasema tunatembea na wewe. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Uliwahi kujiuliza kwa nini Wachaga na Wahaya mwezi wa 12 wanarudi kwao? Bora angalau ya Wasukuma ambao wanatoka kwenye vijiji korofi, huku mjini anasuti, akitaka kurudi huku anaenda na yebo yebo. Sema nashinda. Ushindi. Kwa sababu anaogopa kupigwa rungu ya kichwa asirudi tena. Halafu anasema tunarudi nyumbani kuiji. Kuiji tena. Anasema nikisharudi mjini kazi inasimama. Anarudi. Wakifika kule wananunua wanyama wa kutosha, mbuzi, kondoo.
Ng'ombe wanachinja, watu wanasema kuleni, kuleni, kuleni jamani, na nini nashangilia mtoto wa fulani ametoka mjini jamani na nini. Sijasema msile, ila asomai na sema nashinda. Hatuwezi kunywea kikombe cha Mungu, na kama ametoa ndani mwake ametoa, hiyo ni sadaka kwa mashetani. Hata ukishiriki na wewe umeabudu. Kwani wana wa Israeli walienda kwenye ibada yao ya vikome kwamba wote moto? Waliwapa chakula kilichochinjwa kwa ajili ya sherehe hizo. Walipokula nini kiliwapata? Sema nashinda. Anasema usikumbuke haya maovu, kwa sababu yakikumbukwa mbele zako sisi tunapata shida. Sema nashinda. Ushindi. Zaburi ya 106 mstari wa 6. Kwa ajili ya muda wetu niishie pale.
Zaburi ya 106 mstari wa 6 imenenwa, tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Amen.
Anasema tumetenda dhambi pamoja na baba tumetenda maovu, tumefanya
zetu, ubaya.
Sasa anayeongea sasa ni kizazi sijui cha ngapi, lakini alikuwa kwenye viuno. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Ndio maana mwanamke ukiwa na mjamzito ukaja kanisani ukawa unaimba, yule mtoto atakayezaliwa ataimba kweli kweli. Lakini kama utakuwa unaenda huko nje unaruka kwaisa kwaisa, na yeye ataziruka kweli kweli. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kama unadokoa sasa yeye atakuwa jamba kuki. Anasema tumetenda dhambi na wazazi. Alikuwa kwenye viuno vya wazazi, lakini ule uovu na yeye alishiriki, kwa sababu alikuwa anasema hata watoto wangu nitakao wazaa. Ndio maana wakati huko kanisani na watoto wako wapo, sisi tukasema mimi mbona sijaingia kwenye ndoa? Unao tayari, unao kanisani, umeketi nao. Sema nashinda. Labda kama hauna mpango wa kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu ukiona ile fungu la 10 ambayo alitoa Ibrahimu, anasema na Lawi upokea sehemu ya fungu la 10, kwa sababu wakati anatoa na yeye alikuwa kwenye kiuno. Hebu fungua Waebrania, niishie hapo ili upasoma hapo paone. Waebrania ile 7:5. Kama umefika sema amina, shinda. Soma sasa.
Waebrania sura ya 7 mstari wa 5 imenenwa, na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahim.
Amen. Ushindi. Unaona anachokisema, anasema na katika Lawi wanayo amri ya kutoa. Kwa nini? Wakati anatoa na wao walikuwa kwenye. Sasa alitoa wapi? Wakati ametoka kupigana kule Sodoma kumkomboa mtoto wake, mtoto wa ndugu yake Lutu. Ndio alipotoa wakakutana na mfalme wa wafalme. Alikuwa anaitwa nani? Msomaji Melkisedeki? Mary? Eh? Eh? Haya, hebu soma kwanza mstari wa kwanza hapo. Hiyo 7 Ibrania.
Imenenwa. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme.
Ishia hapa hapo. Unaona, wakati Ibrahimu anatoka kupigana ndipo alipokutana na huyo Melkisedeki. Amen. Ambaye alimpa sehemu ya nini? Ya fungu la kumi. Ambayo sasa anasema kwa kutoa hivyo na Walawi wamo kwenye viuno vyake, wana amri ya kutoa hiyo nini? Ehe, tafsiri ya huyo ni nani?
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
Mfalme wa haki, mfalme wa Salemu.
Maana yake mfalme wa amani.
Mfalme wa amani.
Hana baba, hana mama.
Hana baba wala hana
mama. Hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Hana wazazi, hana mwanzo wa siku wala mwisho wa siku wa uhai wake. Ambayo ni nani sasa? Mwenye haki ni nani? Utasikia ameenda kwa mwenye haki ni nani? Mungu. Mwenye amani ni nani? Mungu. Ambaye hana mwanzo wala mwisho ni nani?
Mungu.
Na ambaye alikutana naye sasa Ibrahimu, ila alikuja katika umbo la binadamu. Msikose kufanyaje? Msishinde kufanyaje? Kukaribisha nini? Wageni, kwa sababu kwa kufanya hivyo walikaribisha malaika wasipo. Kwa hiyo yeye alipokaribisha alizania ni mtu, lakini machale akamcheza, kumbe amekutana na Mungu. Sema na shinda. Ushindi, ushindi. Kwenye kundi la malaika, sikulimalizaga hilo somo. Kundi la malaika, kuna malaika ambao wana jina la Mungu ndani mwao, ambao ukikutana na huyo malaika umekutana na Mungu moja. Ukisoma ile Kutoka sura ya 3, anasema Musa wakati akiwa anachunga, alipoona kichaka kinawaka moto, aliposogea ndipo malaika wa Bwana akatokea, halafu akiendelea anasema Mungu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Sasa tunaenda mbele za Mungu, tunaomba rehema kwenye sheria yoyote ambayo waliitumia ya Torati, wakafunga maisha yako, ukashindwa kuvuka hapo. Amen. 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 Ili uweze kutoka hapo lazima kwanza uombe rehema. Kisha omba rehema, baadaye unaweza kutengua zile roho zikatoka na Mungu akakukomboa kwa damu yake. Ushindi. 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 Daudi anasema usikumbuke uovu wa baba zetu. Ndio shida yake ilipokuwepo. Kilichomsumbua sio yeye. Kwanza Daudi ndio mtu ambaye alikuwa ni mtu wa pekee. Kila akikosea tu anageuka kwa Mungu. Ndio maana Mungu alisema anapendezwa na moyo wake. Sasa mwenye kiburi hata akikosea akisema, anasema tutaona, ila anajua amefanyaje. Moyo wake haupendezi Mungu huyu, kwa sababu una kiburi cha shetani. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, ninatubu kwa ajili ya wazazi walipokosea na hiyo sheria ambayo shetani ameitumia ikafunga maisha yangu. Amen. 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 Hapo lazima utubu kwa kudhamiria. Utubu kwa kufanyaje? Kwa sababu wewe unajihesabia haki, lakini kilichokushika ni kile ambacho umekirisi. Wana maovu ya baba zao. Amen. Ushindi. Ni wangapi wamenielewa? Kuna mwenye maswali? Nitoe nafasi ya maswali. Kuna mwenye maswali? Haya, naomba watu watatu kama kuna mwenye swali aniulize. Mwenye swali unanyanyua mkono, maiki itakufuata. Kama una swali hujaelewa eneo.
Unaweza Yesu, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Yesu, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, Yesu, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza,